Bestie alipata tu pesa kutoka kwa forex akaniita tao nipeleke out. Hapa nilikuwa nimemtafuta, but at last nikampata. Sasa last time alivaa Crocs, mi nikajua leo navaa slides, I must revenge. So hapa natembea tu, hata sijui mali tunaenda, but as long as ni mimi napelekwa, siwezi complain. Sasa tukafika ati Kimathi Lane. Nashangaa huko ni wapi tunaenda bado. Kidogo kidogo tuko Nation Media. Alafu leo hakuna watu tao. Kwani mko wapi? Mko wapi? Kumbe tuko tunakuja Lyric House. Sasa lazima mtu asign. Sina shanga besti kwani ananipeleka kinyozi. Tukasimamia second floor. Kumbe tunaenda Ashley's Hair and Beauty. Guy, nilikuwa excited though sijui tunaenda kufanya nini. Kidogo kidogo tukafika kwa reception, alafu tukapelekwa kwa massage room. Ngoja muone ndio hiyo. Tukafika huko kwa massage room. Guy, lakini nilikuwa excited walai. Kwanza nikikumbuka vile nimechoka. So hapa nimetoa all my clothes na ngoja tu aanze. Nashangaa kwani aanze. So at last akaanza, aki ananifanya vizuri. Aki it was so relaxing. Sa yangu ilikuwa hot stone massage. So unaekelewa hizi tumawe lakini tu moto, alafu inafanya mtu afeel vizuri. So besti pia alikuwa anafanyiwa yake ilikuwanga deep tissue, anafanyiwa kia alikuwa anasikia poa. Besti hadi akalala. Sasa after that besti alikuwa na pesa walai leo, so tukaenda tukafanyiwa spa pedicure, wanakutoa cuticles, wanakutoa everything. Pia besti anafanyiwa, guy, already vidole zake zinakaa tangawizi. Tangawizi. So hapa nacheza cheza na maji, lakini nilikuwa nasikia vizuri. Aki woi guy, aki it was amazing na fun. So besti hapa anani record mi, aki nilikuwa nasikia kucheka walai, nasikia vivi, lakini si nikakazia tu. So this was after nimemaliziwa. So besti yako amemaliziwa, so nikaa hapa na record record nikimngoja. Yeah, and we had to go home at last. Nilikuwa nasikia poa, relax, bye.